Alikuwa ni mwanamke mcha Mungu na amejitenga, hataki kukutana na wanaume. Anashangaa huu mwanaume anatokea wapi mpaka ajitokeze mbele yangu. Ikabidi ajilinde kwa Allah, akasema najilinda kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, aniepushe nawe. Endelea.
Ikiwa namwogopa Mungu,
Kama unamwogopa Mungu,
basi ondoka, nenda zako.
maana yake ondoka. Endelea baba.
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Akasema nini? Malaika kabidi ajitambulishe kwa Mama Mariam kwamba mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu. Endelea.
Akasema, ninawezaje kupata mtoto na hali hakuna mwanaume yeyote hakuna mwanaume yeyote kwa njia ya halali, wala mimi si mwanamke mwenye kuzini.
Ndio. Ndio. Inawezekanaje? Endelea.
Malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema,
Akasema nini? Ndiyo, ni kweli kama unavyosema, lakini
lakini Mola wako amesema,
maadamu Mola wako amesema usiwe na shaka. Twende.
haya ni sahali kwangu,
Amesema haya ni sahali kwangu,
na ili tumfanye muujiza kwa wanadamu na rehema itokayo kwetu, ndiyo tumefanya hivi, na hili ni jambo limekwisha hukumiwa.
na ili ndiyo tumefanya hivi. Na hilo ni jambo Mungu ashahukumu, limepita tu, hakuna pingamizi. Endelea.
Basi akachukua mimba yake
Ndiyo. Mariam akachukua mimba yake.
na akaondoka nayo mpaka mahali pa mbali.
Maana yake ni kukaa mpaka muda maalumu wa yeye kujifungua. Twende. Ndio.
Kisha uchungu ukampeleka katika shina la mtende.
Naam. Mama Mariam uchungu ukampeleka katika shina la mtende. Na hapa pia kuna elimu lazima tuweze kuielezea. Kwa nini Qur'ani inasema Mama Mariam alipopata uchungu alienda kwenye shina la mtende? Kwa sababu mwanzo ndani ya Israel miti ambayo inapatikana kwa wingi ni mitende. Ndio miti ilikuwa inapatikana. Maana yake ule mti ambao mlichorewa na wazungu sio, ni urongo. Hiyo ieleweke. Endelea baba.
Kisha uchungu ukampeleka katika shina la mtende, akawa anazaa na huku anasema,
Ndio. Akawa anazaa na huku anasema nini?
laiti ningekufa kabla ya haya, na ningelikuwa niliyesahaulika kabisa.
Kwa sababu gani Mama Mariam azungumze maneno haya? Kwa sababu mwanzo yuko na uchungu. Mnajua nyinyi kina mama zetu, dada zetu, wake zetu wakiwa kwenye uchungu wa kujifungua, vile huwa anapata tabu. Lakini pia Mariam anapata uchungu na ana stress. Stress aliyokuwa nayo ni kwamba ujauzito haujui baba yake. Swali anajiuliza, Wayahudi watanielewa vipi aliyekuwa wamepewa sheria ya kwamba mzinifu apigwe mawe mpaka afe? Sasa ana stress, atajieleza vipi? Anasema laitani ningekufa kabla ya haya, ningesaulika mbali kabisa. Twende.
Mara ikamfikia sauti kutoka chini yake inamwambia,
Ndio. Mwenyezi Mungu akaanza kumliwaza Mama Mariam. Ikasikika sauti kutoka chini yake inamwambia nini?
usihuzunike,
Awambia usihuzunike Mariamu, hakika Mola wako
hakika Mola wako amejalia, ameweka kijito cha maji chini yako,
amejalia, ameweka kijito cha maji chini yako.
na litikise kwako shina la mtende.
Subiri kidogo mwalimu. Ndugu zetu wakija pale wanatuambia kwamba Yesu amezaliwa kwenye hori ya kulia ng'ombe. Maneno hayo ni maneno ya wachungaji na mababu wa kanisa. Hiyo ieleweke. Hayo ni maneno ya wachungaji na mababu wa kanisa. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani imesema kulikuwa na kijito cha maji, na Biblia ikitaja hori ya kulia ng'ombe, nenda katika tafsiri nyuma yake katika Biblia ya 1952 inaelezea kabisa kwamba hori ya kulia ng'ombe ni mkono wa bahari. Sasa wenye Biblia wanajua haki iko wapi, wale walioandika, lakini wachungaji wanasoma tofauti. Hori ya kulia ng'ombe, Qur'ani inasema kuna kijito cha maji, na maana ni mto. Hiyo hori ya kulia ng'ombe, Biblia inasema ni mkono wa bahari, ndio huo mto. Endelea mwalimu.
Hakika Mola wako amejalia, ameweka kijito cha maji chini yako, na litikise kwako shina la mtende.
Ndio. Kisha Mama Maria anaambiwa litikise kwako shina la mtende. Hebu jiulizeni Waislamu ambao mko hapa na wale ambao si Waislamu, Mama Mariam anaambiwa atingishe shina la mtende hali ya kuwa anasikia uchungu. Bila shaka huwezi ukatingisha mti ikiwa umefunga miguu.
Ina maana ni hekima Allah anaipeana kwamba lazima ataweza kutanua miguu na atingishe shina la mtende. Elimu hii madaktari wetu wakaichukua. Ukimpeleka bibi yako hospitali wakati njia hazijafunguka, anaambiwa apande ngazi au atembee tembee, maana yake njia ziendelee kufanyaje? Kufunguka. Hii ndio raha ya Qur'an. Anaambiwa apande ngazi ama afanyeje? Atembee, njia izidi kufunguka, ni apate usahali wa kujifungua. Ndio pale Mama Mariam naye anaambiwa na Allah atingishe shina la mtende, kisha
Litakuangushia tende nzuri zilizo mbivu.
utaanguka tende nzuri zilizo mbivu. Endelea mwalimu.
Basi ule
Kisha anapewa amri, anaambiwa Mama Mariam ale hizo tende na anywe.
na unywe
Hivi ni subiri kidogo mwalimu. Hivi mtu kama anaumwa na tumbo la uzazi anaweza kula na kunywa? Ina maana haiwezekani. Maana yake hiyo amri inakuja kwamba wakati ametingisha shina la mtende ndio mtoto ashazaliwa. Baada ya mtoto akishazaliwa ale tende na maji. Na hii ni elimu nyingine mnachukua. Ikiwa mtu wako mkeo amejifungua, ili aregeshe damu zake kwa haraka, chukua tende na maji anywe kila siku, damu yake itarudi kwa haraka na nguvu zitarudi kwa wingi katika mwili wake, na atapata maziwa vizuri ile mtoto. Qur'ani hiyo Waislamu, kitabu cha Allah ambacho hakina shaka ndani yake, kinatupa elimu ya imani ya dini na afya ya miili yetu, kwa sababu ya kupitia vyakula na baina ya miti na aina ya miti mbalimbali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta ili situnufaike katika miti kama hiyo. Na hilo ni somo lingine pana sana, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala asema wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Tumeteremsha katika Qur'ani ambayo ni shifaa, ni ponyo na ni rahma kwa waumini, wala haitozidi madhalimu, yani washirikina, isipokuwa watapata hasara kubwa. Kwa haraka haraka tu aya hii wanunazzilu minal Qur'an, we nenda tu kaangalie tafsiri ya Imam Ash-Shinqiti anasemaje, ashifa inagawanyika mara ngapi? Utapata faida kubwa. Nakwambia inagawanyika mara mbili, kuna shifaul maanawiya wa shifaul hisiya. Shifa ya kimaana ni kama vile ambavyo tunawatibu ndugu zetu kwa sababu inahusu maradhi ya moyo, unafiki, ukafiri, ushirikina, uzinzi, ni shifaul maanawiya. Wa shifaul hisiya ni dawa wakati utakapowekewa mkono ukasomewa kitabu cha Allah ama Qur'ani ikaelekeza mti gani na tunda gani ukitumia utapata faida na utapona. Hiyo ndio raha ya kitabu cha Qur'ani. Twende mwalimu.
basi ule na unywe, litue jicho lako, furahi, pumua moyo wako.
Basi ule na unywe, litue jicho lako, furahi Mariamu, cool down, siwe na wasiwasi.
Na kama ukimwona mtu yoyote akauliza habari ya mtoto huyu,
Subiri kidogo mwalimu, hiyo nukta hiyo nataka hivi niwaulize Wakristo waliowahi kujiuliza kwamba wakati Mama Mariam amejifungua Yesu, hali ya kuwa mpaka leo imani ya Mayahudi kwamba Yesu ni mtoto wa zinaa ndio imani yao, kwa sababu hawakumuona baba yake, lakini mtoto huyo amezaliwa kimiujiza. Qur'ani imeeleza, Biblia imeeleza, sawa. Kuna Mkristo hata mmoja amejiuliza kulikuwa na picha aina gani wakati Mariam amembeba mtoto wake anaenda kwa Wayahudi? Maana Biblia imewaficha hayo, hamjui. Hayo yote yameandikwa na wengine wakayakosa, hawakuweza kuyajua kwamba yalikuweko. Lakini kumbe kuna kisa kikubwa sana wakati Mama Mariam amembeba Bwana Yesu